Wanaishi kwa waganga kila siku, wanapoteza vipato vyao, hali za familia haziwi sawa. Wengine wanachukiwa, hata ameenda kuolewa kwenye ile nyumba aishi matatizo kwa sababu hapati watoto, na hata akizaa watoto hawaonekani kama wamezaliwa kwenye familia. Kwa hiyo.
Lakini kama mtakumbuka, siku za hivi karibuni pia tumekuwa na tukio la mama ambaye alijifungua akatupa vichanga. Na sisi katika upelelezi wetu ushirikiano na wananchi tumefanikiwa kumkamata mtu mmoja anaitwa Roda Peter. Yeye huyu ana umri wa miaka 30, ni mkazi wa Kihonda. Yeye huyu mama alijifungua tarehe 12 mwezi wa 10 katika maeneo ya Kihonda. Sema alijifungua vitoto vichanga hivyo viwili na akaviua au vikawa vimekufa, mara vikuta vikiwa vimekufa na kuviweka kwenye mifuko miwili myeupe, mweusi na sulfate, kisha kuvitupa kwenye vichaka na vilikutwa vikiwa vimeshafariki tayari. Kwa hiyo kutokana na tukio hilo ambalo lilileta taharuki kwenye mkoa wetu, tumefanya ufuatiliaji na kuweza kumbaini yule mwanamke, yule mama, na tumemkamata, tunamshikilia, tunakamilisha upelelezi kusudi aweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Katika tukio jingine, Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro tarehe 16 mwezi huu wa 10 tumemkamata Glory Barnabas miaka 23. Yeye ni mkulima na mkazi wa Tungu. Yeye huyu mama tulimkuta akiwa, tumemkamata na kosa lingine, makosa ya matumizi ya dawa za kulevya. Lakini tumemkuta akiwa na mtoto mdogo wa miezi 3. Sasa mtoto yule alikuwa analialia sana, analia sana mpaka tukapata mashaka kwamba huenda akawa sio mtoto wake. Na kweli baada ya kufanya mahojiano tukagundua kwamba huyu mtoto amemuiba, na alimuiba tangu mwezi wa 9 mwaka huu, na akawa amemfanya kama mtoto wake.